Tukiongelea private home garden, ikiwa namaanisha ni garden binafsi, kwamba nakuwa na plant ambayo sasa katika collection yangu hii ni mojawapo ya variety mpya. Kwa hiyo ndio maana unaona bado kadogo, ila kuna mengine aina zingine zimeshakuwa kubwa na zipo aina nyingi, ila haka ndo katika collection yangu ndo kameingia muda si mrefu, sio rahisi kuweza kumiliki zote. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia tu ipi unaweza ukaibahatisha kuipata na ukaitunza, lakini imekuwa rahisi sana kuzalishwa mpya. Kuna kitu ambacho pia unaweza ukaongezea garden, na kitu ambacho unaweza ukaongezea katika garden yako, sio lazima ua au mmea utakaoweka wa maua nyumbani uwe wa ua linalochanua. Unaweza kawa ni mti wa matunda. Sasa unauwekaje mti wa matunda katika mazingira gani? Kuna sanaa zipo za mambo ya maua, kuna art inaitwa bonsai. Kwa hiyo unakuwa ni mmea huo wa mti wa matunda ukawekwa kwenye chombo maalum, ukawa katika muundo wa kudumaa, lakini unatoa huduma zote, kwamba matunda utatoa na yatakomaa na unaweza ukala. Lakini hapa tunapoweka huu mmea wa matunda, lengo letu sisi uwe kama ua, ingawa unaweza ukala. Kwa hiyo mimea ambayo inaweza ikaishi katika muundo huo ni mingi, inafanya vizuri, ni mimea ya jamii ya malimao au machungwa. Kwa mfano kama hapa sisi tuna mimea aina tofauti kama saba, ambayo kuna calamondin, kuna Oriana orange, kuna kumquat na zingine zenye jamii hiyo. Na ukiachilia hivyo pia tuna komamanga na pia hata zabibu unaweza ukaiweka katika muundo huo. Kwa hiyo itakapozaa utakula. Wakati huo huo majani na afya ya mmea ule ukaleta ukijani katika garden yako. Kwa hiyo sio lazima ung'ang'anie tu mimea ambayo inachanua. Pia hata mimea mingine inayotumika kama chakula, pia kuna pilipili. Sasa katika pilipili na yenyewe ni nani kubwa, kuna ornamental chili, kuna pilipili nyekundu kwamba ikitoka inakuwa nyekundu ikiwa imeiva, lakini kabla ya hapo inaweza ikawa ni black, ikawa purple. Kuna pilipili kama inaitwa cayenne pepper, yenyewe inakuwa wakati mmoja na rangi kama tano tofauti. Kwa hiyo inapendezesha inapokuwa garden. Pia hata nyanya, mmea wa nyanya upo, mmea wa nyanya inatoa nyanya za njano, ziko nyanya nyeusi na za purple pia, na hata ile afya na harufu ya ule mmea wa nyanya unaweza ukachangamsha garden yako. Kwa hiyo sio lazima tu ng'ang'anie maua peke yake. Tutaona sample ya baadhi ya mimea ambayo tunayo hapa garden, ambayo pia katika kuongezea tu, kama utakuwa na mmea wa jamii ya mchungwa au hiyo milimao, inaweza pia ikakuchangamshia garden yako, kwa sababu siku itakapotoa maua, maua ya mimea miti hii huwa inanukia sana, inaweza ikapita hata hizo jasmine, so inapendeza sana. Kwa hiyo usilazimishie kwamba lazima uwe mmea unaochanua, kwa sababu kabla haujachanua unaweza ukawa pia hauna mvuto. Kwa hiyo unaweza ukachangamsha garden yako kwa vitu tofauti tofauti. Tukiendelea katika kuchambua kidogo mambo ya garden au bustani za maua, kuna wengi wanakwazika au wanashindwa kuwa na garden za maua kwenye nyumba zao kwa mimi naweza kusema ni kisingizio kwamba wana nafasi ndogo. Nafasi inaweza ikawa sawa kweli, lakini kama utakuwa una plani nzuri ya kuweza kuchagua mmea gani utauweka katika mazingira gani, basi hiyo nafasi inaweza ikawa ni kubwa kuliko vile unavyotegemea. Sasa kama mimi na eneo dogo sana, lakini kila nafasi inapata plant ikiwa katika muundo ambao unaendana na hiyo nafasi. Kwa hiyo inaweza ikawa mimi nafasi yangu ndogo na mtu mwenye nafasi kubwa Maua hayo hayo akasema hayatoshi. Kwa hiyo lazima ujue unatumiaje nafasi hasa ya eneo lako lilivyo. Kama ni sehemu ina jua au ina kivuli, basi ujue unaweka plant gani. Sasa nafasi tunayohesabu sisi mara nyingi tunahesabu chini tu, lakini nafasi katika mambo ya maua hata juu, eneo la juu kama ambavyo unaweza ukaona hapa kwangu, hapa juu pamesheheni maua. Kwa lazima ujue ua gani unaliweka katika mazingira gani. Kwa na kama mazingira hayaruhusu kuweka miundombinu ya kuweka maua kwa kutundika ambayo tunaita hanging plants, basi unaweza ukafanya marekebisho ili hanging plants zikae. Na hanging plant haziishii kuwa lazima sio hanging plant. Kwa hiyo unaweza ukalazimishia hata plant ambazo sio hanging zikawa kwenye mimi huwa naita hanging style. Kwa hiyo unaweza ukatengenezea chombo ili ua liweze kukaa juu. Kama baadhi unaweza kaona mfano hii, sawa, hapa ni hanging plant, lakini kuna plant nyingine kama hii sio hanging plant, hii ipo kwenye hanging style. Kwa hiyo lingeweza kukaa chini, usema nafasi chini hamna, basi likae juu na bado litapendeza. Cha muhimu lipe huduma na mahitaji yake, litastawi tu. Kwa hiyo kwenye mambo ya nafasi pia tuzingatie tu kwamba sio lazima uhesabu nafasi ya eneo lako kwamba chini tu, basi hata juu unaweza ukatengeneza mazingira ukawa na plant na ukafurahia maua. Tukiendelea katika kuongelea mambo ya garden, tuongelee hiki kitu hapa. Hapa na planti mbili. Katika matumizi mazuri ya eneo lako, liwe dogo au liwe kubwa, kwa muundo tu wa jinsi utakapoandaa plant yako, inaweza ikakusaidia eneo dogo ukafanya mambo makubwa zaidi kuliko wengi wamekuwa wanakimbilia kulalamika, mimi sina nafasi. Unaweza ukawa unasema huna nafasi, lakini hujajua jinsi ya kulitumia eneo lako. Sasa mfano mdogo hapa tuna hii huku kushoto, hii ni hanging plant. Kiufupi kwamba lazima ikae katika muundo wa kuning'inia. Kwa hiyo ukiwa na eneo lako ukaweka mazingira ili ua likaning'inia, basi utapata show nzuri. Hii ni hanging plant na ipo kwenye hanging style. Kwa hiyo bahati mbaya huwa kama hili sasa huwezi ukaliweka chini kwa sababu linatakiwa litambae kwenda chini, kwa hiyo linatakiwa likae juu lining'inie. Sasa hili huku, hii sio hanging plant, lakini hapa unaona muundo tulioweka imekaa kwenye hanging style. Kwa hiyo unaweza ukawa na eneo lako na ukawa na plant kama hii kwenye muundo kama huu, na bado ukawa na zikawa nyingi, kwa sababu hii inaweza ikakaa na nyingine chini yake. Kwa hiyo hapa tayari umeshakuwa na mstari wa maua mawili. Kwa hiyo kama ni eneo lako dogo, basi unaweza kuwa na mistari kama hii hata mitatu tu ikatosha, au minne. Kwa hiyo sio lazima utumie eneo la chini kupanda maua chini, kwa sababu pia katika matumizi mazuri pia ya eneo Sio lazima kila plant ipandwe chini. Kuna mingine unaweza kuweka kwenye vyombo, na uzuri maua yanapokuwa kwenye vyombo vidogodogo kama hivi, inaweza ikakusaidia wewe kuweza kubadilisha hata mpangilio mara kwa mara, sababu ukipanda chini kuna siku utachoka rangi ya hilo ua lako. Sasa unalibadilishaje? Utaling'oa. Lakini uzuri kama ikiwa kwenye chombo kama hiki, unaweka la kulia, unaweka kushoto, la kushoto unaweka kulia, basi garden yako inakuwa mpya kila siku. Okay, tukiendelea katika collection, kuna maua au mimea mingine, urembo hauishi tu kuwa ni maua au majani, vile tu linavyoishi, muundo wake linavyoishi. Sasa mmea kama huu, hizi ni fern. Fern asili yake hasa porini zinaota pembeni au ubavuni mwa miti mikubwa, na zinapenda sehemu yenye unyevunyevu wa kutosha. Yanakuwa miti makubwa sana, lakini lazima yajishikize kwenye mti mwingine, sio kwa ajili ya chakula hasa, yani kwa ajili tu ya maisha yake yenyewe inajitegemea, haili kwenye huo mmea. Kwa hiyo sasa ukauchukua ule mmea ulete katika mazingira ya nyumbani, kuna mawili: aidha uwe na mti uweke ili uishi kama ulipotoka, au kuongeza urembo zaidi unaweza ukafanya kama hivi. Hapa hii ni mbao tu ya kawaida. Katika urembo zaidi unaifunga katika hiyo mbao yako na kitu chochote ambacho kitasaidia kutia unyevunyevu kwenye ule mmea wako, kwa sababu huu una sehemu mbili, kuna majani ya mbele na pia huwa ina majani ya nyuma, kwa sababu hapa kama baada ya muda hizi waya unazoziona hapa hazitoonekana, kwa sababu itakuja kutoa majani itafunika hapa. Kwa hiyo hili lote na mbao baadaye inaweza isionekane kwa yenyewe inapoendelea kukua. Sasa wengi wanafeli hapa, anaweza kaweka hivi na bado hiyo planti ikafa. Sasa unaisaidiaje hii planti yako isife? Kwa sababu inahitaji maji nyuma ya hii sehemu hapa. Kwa hiyo sasa kama ukaweka hivi, kuna kitu unakuwa na chupa tu kama hii, unaikata unaiweka hapa. Kwa hiyo maji utakuwa unamwagia hapa. Kwa hiyo maji yatakuwa yanatoka hapa chini, yanalowesha hii sehemu hapa, inakuwa rahisi huu mmea kupata mahitaji yake ambayo makubwa ni maji, na hata ukiwa na mbolea hasa ya maji maji ukichanganya hapa, ili ua lako litastawi, kama ambavyo zipo ambazo zimeshakuwa kubwa zina miaka mingi, kwa sababu kama hii hapa, hii na wiki tu bado haijakaa muda mrefu, lakini zenye miaka miwili mitatu unaweza ukaona ni kubwa sana, na hata hizi waya tulizofungia hautoziona. Hata hii kopo kuna kipindi, kuna baadhi utakuta hili kopo limefunikwa na majani ya hili ua. Kwa hata unapomwagia unajua kwamba kuna kopo linahitaji likae maji. Kwa hiyo maua sio lazima yao yale tuliyoyazoea. Kwa hiyo unapopata ua jipya lazima ujue nalo unalipa huduma gani. Kuna kitu kingine katika mambo ya mimea. Kuna mimea ambayo wengi wanaiweka majumbani kwa malengo maalum, ingawa hii iko kiimani zaidi. Hasa mfano mdogo, huu mmea hapa nilioushika, huu mmea unaitwa money tree. Sasa kwa nini unaitwa money tree? Kwa imani kwamba huu mmea ni mmea upo kwenye grupu la mimea ya maua inaitwa lucky plant. Yaani mimea ya kuvuta bahati nyumbani. Sasa hizo ni imani. Kwa hiyo kama utaamini ukawa nao mimea kama hii, hiyo ni imani yako. Lakini katika mambo ya uchambuzi wa maua, ipo mimea ni lucky plant. Sasa huu ni mmoja wapo, unaitwa Pachira plant. Ni mmea ambao unakuwa ni mti mkubwa tu, lakini mara nyingi unatengenezwa katika miundo tofauti tofauti na inadumazwa kama tulivyoongelea hapo nyuma kwamba kuna mmea unaweza ukauweka muundo wa bonsai. Kwa hiyo unakuta kapoti hapa inaweza ikakaa na haka kachombo hata miaka 5 6 na ukabakia kuwa mdogo hivi hivi, lakini kama ungepandwa chini unakuwa ni mti mkubwa na unatoa matunda. Kuna wengine wanakula matunda au mbegu za mti huu.
Lakini sisi tunauweka kama ua, sio kwa imani hiyo, ila katika kuelezea maua inabidi uwe na kitu ambacho unaweza ukaelezea. Kwa hiyo ipo mimea mingi, inaweza ikawa kuna Boston Fern, pia mimea ambayo inaweza ikawa nyumbani, ambayo nayo inaweza ikawa katika mimea ya lucky plants, kuna ficus na mimea mingine mingi. Sasa tukiachilia tu hivyo, kama kuna lucky plants basi kuna bad luck plants, kwamba kuna mimea ukiwa nayo nyumbani inaaminika kwamba inaleta mikosi. Sasa hii ni imani yako, lakini sasa sisi hatuimani hivyo, ndio maana tunaweza tukawa na bad luck na good luck yote pamoja. Kama ni negative na positive yote vita cancel. Mmojawapo wa mmea bad luck inaaminika hivyo ni mmea jamii ya cactus. Kwamba kwa jinsi ambavyo maisha yake au ule ugumu wake wa kuvumilia shida inaweza ikawa inaonyesha inapelekea na wewe ukawa na maisha kama hayo. Lakini sasa hiyo ni wewe kama utaamini hivyo ni sawa, lakini mimea yote ni mizuri, kwa sababu kama ukija ukifuatilia mimea ya cactus ni mojawapo ya mimea yenye maua mazuri sana. Sasa hatuwezi tukaikwepa kwa sababu ya hizo imani. Kwa hiyo ipo mimea pia mingine ukiachilia hizo bad luck, kuna good luck na kuna medicinal plants. Kuna mimea mingine ni maua sawa, lakini ipo tunaitunza majumbani kama tiba. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mmea sisi tumezoea hapa tunaoita mkorona, unatumika kama tiba. Kuna crocus na yenyewe inatumika kama tiba. Na mimea mingine kama hizo jamii za herbs kama basil, mint, rosemary nazo zipo kwenye mambo ya maua pia, kwamba haijatolewa katika grupu ya maua kama ni mimea labda kama mchicha au nyingine, lakini ipo kwenye grupu bado ya maua. Ni maamuzi yako tu kwamba mimi nataka niwe na garden yangu hiyo ni mimea ya herbs tu. Pia kuna mimea mingine maua yake yanaliwa. Kuna jamii ya mimea kama roses, japo roses zinaliwa. Sasa wengi kwa sababu bado hawajajua, unaweza ukuta anaona tu nyuki anashambulia pale anakula, lakini kuna mimea ambayo maua yake yanaliwa, mengine majani yanaliwa kama medinila, mpaka majani yake, maua ya majani yale naita petals za ile flower, kama flower ina taste ya ukwaju, ni kwamba unaweza ukala kama ukwaju na matunda yake ni matamu. Kwa hiyo sasa ukijua hiyo unaweza ukaenjoy zaidi garden yako. Na kingine unaweza kawa na mimea kweli ipo garden sawa, lakini ni poisonous. Sasa kwa nini unaweka mmea poisonous kwenye garden? Kikubwa ni kujua poison ipo wapi katika ule mmea wako, sababu kuna mimea mingine poison ni kitunguu chake. Sasa wewe mpaka unafuata kitunguu unakila, ina maana umedhamiria kupata sumu. Lakini kama utaweka garden nje iko hapo, wewe unachoona ni majani tu juu, poison haitokuzuru. Kuna mimea mingine utomvu wake kama Jesus Crown ina utomvu mwingi. Kwa hiyo unapokata, cha muhimu ni kuwa makini. Kikubwa ujue poison iko wapi, na unapolihudumia au unapoliweka sehemu ujue una watoto au wanyama ambao wanaweza wakadhurika na hiyo plant. Lakini kama hakuna, basi unaliweka na litakupa furaha katika garden yako, kuliko kila ua unasema ili poison. Kiufupi unaweza kawa hakuna garden ambayo ina plant ambazo sio poison. Kikubwa tujue tu poison ipo wapi, alafu unaweka uangalizi tu wa kawaida. Maua inabidi tuyape kipaumbele kikubwa sana katika utunzaji wa mazingira, kwa sababu hivi viumbe vingine tofauti na binadamu vinategemea zaidi maua. Tupe mfano tu mdogo, nyuki. Nyuki bila maua amekufa kwa sababu hatopata chakula chake. Sasa atatoa wapi maua kama sisi hatutoyapa kipaumbele kwenye kuyatunza? Na ukiachilia tu hivyo, unaweza tu ukawa na maua na bado ukawa na mzinga wa nyuki, ukapata asali katika eneo lako.
Kwa mfano kama hapa sisi tuna mzinga wa nyuki wanaitwa stingless bees. Ni nyuki ambao sio wakali, yani hawaumi. Ina uzuri wa hawa kwamba hata kama akiuma hawaumi kama wale nyuki wengine. Hawa wanatumia mdomo sio mkia. Sasa kwa mfano sisi tuna nyuki hawa, tuna maua. Kwa hiyo kiufupi wanaweza wakachukua muda mfupi zaidi kutengeneza asali kuliko wanapokuwa porini, kwa sababu kule porini anaweza akaenda hata kilomita 5 kutafuta ua, lakini hapa akienda mita 2 tu kuna ua limechanua. Kwa hiyo na uhakika badala ya kutumia miezi hata 5 6 akatumia miezi 3 kutengeneza asali. Kwa hiyo unaweza ukawa hata na project tu ya kuwa na maua pamoja na nyuki wako ukapata asali kwa muda mfupi kuliko kawaida. Kwa hiyo tupende mimea, tupende maua. Kwa hiyo unaweza ukaona faida ukiachana hizo zingine nyingi za kwamba kuna research zilizofanyika au uchunguzi kwamba bila nyuki hakuna maisha, kwamba hata huo mmea wako labda alizeti, kabla alizeti haijatoka lazima lile ua liwe limechavushwa. Nani anayechavusha? Ni nyuki. Ndio wapo wengine upepo na vitu vingine, ndege, hummingbirds, lakini nyuki ana nafasi kubwa kwa sababu wanakuwa ni wadogo wadogo na ni wengi, kwa hiyo wanafanya kwa uzuri zaidi kuliko hao viumbe wengine. Kwa hiyo tuwalinde nyuki kwa kutunza maua.